Ala, mke wangu huyo.
Naambia mume wangu
Unajua kila siku nikikuona bi mkubwa na kuona unazidi kuwa mpya. Na ako karangi kako ka chocolate all the way from Dubai. Unazidi kunchanganya. Unaionaje hiyo?
imekaa poa.
Imekaa poa kwa. Unaionaje? Na huyu bi mdogo yuko wapi? Karibu wai dufuko la nyanya wewe. Yaani wewe kazi yako ni kunya kunya. Asubuhi unye, mchana unye, jioni unye. Kweli ulikuja kunya hapa?
Mume wangu kama unanilisha vizuri, kwa nini nisiende chooni?
Kwa kweli hilo ni sehemu ya kujipongeza. Mnaionaje hiyo?
Hiyo imekaa poa.
Anachojua yeye ni kula tu na kwenda chooni na kuvaa hivyo
Umeanza kilo chako cha kisokolo kwinyo. Sasa nisikilizeni. Mimi hapa natoka. Kuna pahala naelekea ila sichelewi kurudi. Mnaionaje hiyo?
Imekaa sawa.
Na mimi siwezi nikaondoka afu nikarudi bila wake zangu kuwaletea zawadi. Mi nataka niwaletee zawadi, naanza na bi mdogo, nikuletee zawadi gani?
Wow. Mimi nataka uniletee pizza, burger, sausage, afu baby, kuna suruali fulani hivi zimetoka unachomekea hivi hapo vifupi hivi. Yaani jinsi nilivyo hivi nikivaa. Ha, mbona watankoma?
Ala, umemaliza. Na we bi mkubwa.
Mi mume wangu kwanza nirudi kwa huyo aliagiza pizza sio na makorokoro gani. Kwanza naona hizo pesa zote alizotaka yeye zinunuliwe makorokoro yake, naona tungeziweka tununulie kiwanja.
Mke wangu, ile inaosemaga kwamba umefundwa, hii ndio maana halisi ya kufundwa. Yaani wewe umeenda mkoleni, achana na hili fuko la simenti, fuko la nyanya limelundikana, utafikiri furushi la nyanya sokoni. Linawaza pizza, linawaza baga, linawaza vimini. Kweli kweli, karibu waidu fuko la nyanya naongea mme wako.
Ulituma unipende.
Takuja kukunywa supu wewe. Sasa nisikilize vizuri, mimi hapa sijaja kutangaza fashion show. Naondoka hapa, nikirudi nikukute umevaa kama mwenzio. Angalia mke mkubwa alivong'aa, ameshaidi. Yaani akija hapa wakiambia ni mke wa shehe, watu wanaona wanaambiwa ni mke wa mzee wa hovyo bini Maokoto, watu wanaelewa. Wewe nikikutambulisha si wanaona kanimewa kahaba. Angalia na ile bleach utafikiri Harmonize amefukuzwa WCB. Karibu waidu fuko la nyanya we, nikirudi nisikukute umevaa hivyo.
Eti usinikute. Ulitumwa unipende. Uko ba ulivyonitoa si ulinikuta ninavaa hivi hivi na nitavaa.
Kama mume wetu alivyosema, akirudi akukute umevaa vizuri. Hii nyumba ya Kiislamu.
Kwa hiyo kama Kiislamu utazeeka wewe kila muda mishungi mishungi. Lo!
Usichokijua tu mimi siwezi kugombana na wewe.
Eti nyumba ya Kiislamu. Waislamu wanawajua. Nyo. Mimi ni mwanamke mwingine ovyo. Ovyo, kuna watu wanakera. We dada, kikombe changu huku ndani umekitoa. Kikombe changu umekipeleka wapi?
Kikombe kilikuwa kina nini?
Nakitaka kikombe na kilichomo kwenye hicho kikombe.
Kwa taarifa yako, huwezi kumfanya kitu mume wangu.
Hey, hivyo dada unanitafuta?
Ili penzi linalindwa na Mungu.
Mzee wa ovyo. Mzee wa ovyo. Wapi maokoto? Mzee wa ovyo. Mzee wa ovyo.
Nini wewe? Yaani barabara nzima unapiga makelele, hujui hilo jina ni la bei.
Na wewe mzee nakuta toka kule hujaelewa tu.
Karibu waidu fuko la nyanya wewe, kenge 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 mkubwa wewe. Yaani barabara nzima unaniita, utafikiri unaitabilia kwenye gari. Kweli?
Kwanza shikamoo yako mzee wangu.
Achana na shikamoo, mi bado janki, unaionaje hiyo?
Hiyo nzuri. Sasa mzee wangu, wake zako wanapigana kule.
Toba, toba. Wanapigana kwa
Wapo huko wanapigana, wake zako wanapigana, nenda kawasuluhishe.
toba. Mbona sasa unaanza kuniletea habari za bwaswani butaga butamo mabugali butilia manji? Kwa nini wapigane na wewe upo kweli?
Wewe mzee kuwa serious bwana. Kule nusu wa mizani, nenda kawasuluhishe basi kwanza.
MCB, hakuna aliyekufa.
Hakuna aliyekufa, lakini yule wa bleach ndo anapigwa sana yule.
Toba, toba, yule bado mbichi. Ni juzi juzi tu nimemchukua. Mbona ananipigia utamu yule mwanamke? Utamu mpya anaupiga kweli?
Acha porojo basi mzee wa ovyo, wahi kwanza kawasuluhishe kwanza, wataumizana bure kule mzee wangu vipi lakini?
Ah, unaweza kukuta amekufa. Hebu twende, twende.
Sasa wewe mzee, mimi na mambo yangu huko naendaje huko tena?
Wewe si ndio umeniletea umbea? Kwa nini ulete umbea alafu niache nikahangaike na umbea wako? Twende ukauthibitishe umbea wako. Unaionaje? Nikikuta umeacha kupigana.
Hiyo nzuri, twende.
Twende.
Twende kakusaidie. Ah, ile mzee na matatizo wewe mzee wa ovyo wewe.
Matatizo kwa
Ah.
unasikia zombi. Tatizo yule mke wangu yule cheupe yule ni mwanajeshi mstaafu.
Wewe mzee wa ovyo na matatizo, umri na umekaa umri huo mzee una nguvu wewe.
Toba, toba.
Sasa umeona sasa. Umeona nikwambia sasa.
Majirani mmekuwa mnaangalia mke wangu anauawa kweli?
Mimi nilikwambia haya matatizo haya.
Kweli? Basi basi basi.
Umeona sasa?
Basi baby nyanyuka. Basi basi basi. Nakuona unateseka. Unaniulia utamu. Nakuuliza tena unaniulia utamu. Uko la nyanya wewe basi basi. Njoo ukae huko. Njoo ukae. Kikalisha hapa basi, kikalisha. Kikalisha.
Wewe mzee wa ovyo. Hebu jaribu kuwauliza chanzo ni nini mpaka anapigana wake zako, eh?
Zombi kaa hapo zombi. Basi basi.
Aliyompiga si ndio ya sigara alipiga na mimi hapa.
Basi weka. Kwanza hizi taarifa nimezipokea kwa huzuni mkubwa. Yaani nyie kweli, wewe ni utamu wangu na wewe ni utamu wangu. Kwa nini mnagombana mautamu yangu? Kweli niko barabarani huko nakimbiliwa na zombi, wake zako wanauana, wake zako wanauana, nyie ni wakuuana kweli? Haya, naanza na webi mdogo, shida ni nini mpaka mnataka kuuana?
Mke wako mkubwa anipendi. Mimi nimetoka huko nafika tu hapo ananivaa anaanza kunipiga.
Amekupiga vibaya.
Ameniumiza hadi hapo kaniumiza.
Toba, amepiga mpaka sehemu ninayopapasa.
Ananitesa.
Hadi hizi chunusi ni ngumi zake.
Ndio.
Toba, unaionaje hiyo? Umeumia?
Nimeumia mume wangu.
Wewe ni wakuniulia kweli wewe? Unaniulia utamu wangu kweli? Kisa ni mwanajeshi mstaafu. Umelagwa. Unaniletea bwasanu butaga butamoma kwa pisi yangu kweli?
Wewe mzee wa ovyo, hebu subiri kwanza. Hebu jaribu kukaa na wake zako vizuri, wakwambie kisa nini. Alafu wewe bi mkubwa, wewe ndio wakulinda hii nyumba na kuangalia hapa amani. Kwa hiyo unampiga bi mdogo?
Eti kwa nini unampiga? Au kwa kuwa wewe ni mwanajeshi mstaafu? Kwa nini unampiga?
Subiri kwako shemeji. Subiri.
Atakuwa amefuata nini huyu?
Hata zama. Hii hapa nini?
Haya si maji tu haya.
Maji. Na huo ndani nini?
Si mti.
Haya, tumuulize huo mti wa nini na alikuwa na dhamira gani? Sasa ndio huo mti nimemuona anaingia ndani anaweka kitu kwenye kikombe. Mimi nilipoona nikaenda kuficha, ndio atueleze hiyo nini.
Eti hii ni nini?
Mimi hata sijui mume wangu. Wewe mwenyewe bi mkubwa ndo atakuwa kaweka ananizingizia. Mimi najua anipendi tu na roho yake baya.
Ala, kwa hiyo bi mkubwa unataka kuniambia huu ni mzizi huu?
Huo ni mzizi, na atuambie ameutoa wapi na ameweka kwa dhamira gani.
Sasa mimi na mambo ya mizizi wapi na wapi? Mimi nashinda mapolini.
Sasa basi ili swala liishe. Kama huu ni mzizi na uhakika sio wa kuniua. Unaionaje hiyo? Huu utakuwa ni wa kunifanya limbwata. Kwa kuwa umeamua kufanya limbwata isiwe tabu, mimi nakunywa.
Usifanye hivyo.
Bi mkubwa umeniangalia hilo jicho nikakumbuka mwaka 1987 kipindi kile bado uko janki janki. Kweli bado unanipenda. Unaionaje hiyo?
Usinywe, haijakaa poa.
Sasa kwa kuwa haya maji yalikuwa ya bi mdogo, basi bi mdogo kunywa. Si yako salama kunywa.
Mimi sinywi bwana, niachike ndoa gani? Nipe talaka yangu.
Karibu wai duvuko la nyanya wewe, na nakupa suspension ya ndoa.
Miezi 3 usikanyage hapa, kenge kenge mkubwa wewe. Na siku ukirudi uje na wazazi wako wote na ukoo wenu, mje mnieleze kwa nini mnaniroga. Kwa nini mnaniroga?
Pole mume wangu.
Mnaionaje hiyo?
Imekaa poa. Sema mzee wa ovyo, kaa nao wake zako vizuri. Bora uishi na huyu mtu mwenzako. Hawa watoto watakusumbua, mzee wangu atakuwa mapema hawa mabinti hawa.
Zombi, nashukuru umeniletea utamu. Ningekuta utamu wote umekufa. Sasa na wewe bi mkubwa, jiandae na kuja kula utamu. Unaiona hiyo? Wewe zombi, nenda nenda.
Utakufa mapema wewe.
Nenda mtoto.
Yaani mizagamo itakuwa wewe mzee wangu. Wewe mzee wa ovyo.
Wewe nenda chelewa.
Ni maokoto. Fanya kazi yako bwana.